Yo, ladies and gentlemen, this is Kiswahili TV all the way from A Town Arachuga. You know what it is. Basi ndani ya The Yard mambo ni moto, mambo ni fana. Leo ndani ya The Yard tunaona kuwa ebana Dennis mara ya mwisho alichomwa kisu ndani ya gereza na wanadada au wafuasi wa Kudrati, na alivyochomwa kile kisu cha tumbo, unajua alichomwa kisu cha tumbo na kilitokea hadi upande wa pili wa mgongo, na Dennis alikimbizwa katika hospitali ili kuweza kupata matibabu. Lakini ndugu zake pamoja na marafiki ndani ya hospitali wanapata taarifa kuwa Dennis amefariki dunia na inakuwa ni fezea. Mambo inakuwa ni mbaya sana ndani ya gereza la The Yard, na taarifa zilizo ni kwamba tunaona ndugu wa Dennis pamoja na maafisa pamoja na marafiki zake basi wanakusanyika ndani ya makaburi, wanakusanyika kwenye yale makaburi na kuweza basi kumpumzisha au kumzika mwanamama Dennis. Ndani ya The Yard hayo ndio yaliyojiri, lakini kumbuka aliyekuwa star wa The Yard ni mwanamama Dennis, lakini hatujaweza kuona mwili wake, hatujaweza kuona taarifa ya undani. Ni kwamba dokta tu alikuja akasema Dennis amefariki na ameenda kuzikwa. Lakini vipi, ni kweli Dennis atakuwa amefariki au kuna mchezo unachezwa? Lakini upande mwingine kutakuwa kuna jambo gani linafanyika pale ili kuweza labda kuweza kumtoa Dennis ndani ya gereza kwa njia ya kumzimisha na baadaye anaziko na baadaye wanamfukua. Itakuwa kuwaje? Kuna mchezo gani unachezwa ndani ya gereza la The Yard? Kumbuka tu hili ni gereza linaloongoza ndani ya michezo, michezo ya ajabu, michezo ya kusikitisha, michezo ya hatari. Ili kuweza kujua yapi amempata Dennis na ni kweli amefariki, yapi mengine ndani ya gereza la The Yard. Mwanamama Azra anaendelea kutafutwa. Ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Kama bado hujasubscribe, karibu sana kusubscribe Kiswahili TV.